Shujaa, kuna mambo utayapoteza, kuna vitu utavipoteza, na hayo mambo na hivyo vitu ulivyovipoteza vilikuwa ni peremende, ni mtego wa kukuzuia kuupata uhuru wako. Ili kupata uhuru wako kamili kutoka katika mifumo ambayo imekuwa ikinufaika na nguvu zako, wengine wenu mtapoteza urithi, mtapoteza mali ambazo mliona kabisa mna haki kuwa nazo katika hizo mali, kwenye mahusiano, Kama ni watoto wako uliowapenda, urithi wengine kwenye familia, kama ni kazi, kuna hadhi fulani ambayo ulistahili au kazi fulani ambayo ulitakiwa uipate, kuna vitu ambavyo itakulazimu uachane navyo. Kuna pesa ambayo itakulazimu ukubali kuitoa kama sadaka ya uhuru wako. Yaani hiyo inakuwa sadaka ya ukombozi wako, kwamba mimi sihusiani tena na hiyo familia, I'm no longer part of it. Sihusiani tena na hiyo zamani, hiyo ilikuwa ni zamani, nimeshatoa. Sidaiwi tena, sasa naendelea na maisha yangu. Move on with your life. Usije ukaona watu ambao tunafanya content kama hizi ukafikiri tuna enjoy tu maisha kufika mpaka hapa tulipofika. Mimi kufika mpaka hapa nilipo sasa hivi ili nigharimu kupoteza mambo mengi ambayo nilitoa maisha yangu, nilitoa uhai wangu, nilitoa nguvu yangu, nilitoa thamani yangu, nilisababisha mambo hayo kuwepo. Lakini mwisho wa siku nikaonekana mgeni. Mwisho wa siku nikapoteza ule urithi wangu. Si unaelewa? Lakini hiyo ni thamani ya uhuru. Huwezi kuwa huru kama akili yako bado inapambana vitu vya zamani. Sikia, fanya maamuzi, sema hivi, nimekubali kuachilia, nyie endeleeni na maisha yenu, naanza maisha yangu mapya. Kama ni utajiri, nitatengeneza utajiri wangu mpya. Kama ni kuwa na maisha mengine nayoyataka, nitayatengeneza mwenyewe maisha yangu mengine nayoyataka. Unao uwezo ndani yako wa kuumba aina ya maisha ambayo unaitaka na umeichagua kwa hiari. Kwa hiyo inaumiza, it's painful, lakini ni gharama ya uhuru ambayo wakati mwingine huwezi kukwepa kuingia ili kupata uhuru wako. Wengine kwenye familia zenu ndio mlikuwa watu wa kukimbiliwa, kutumiwa, kutumwa kule, watu wa kujitoa, ndio mnabeba wengine, lakini mwisho wa siku mmegeuzwa kuwa kondoo wa kafara. Mwisho wa siku mmepewa mizigo, muda wa siku mnaonekana wewe ndio mbaya. Yaani watu wengine ambao hawajigusi hakuna anayewasema. Wewe ambaye unajitolea ndio unaonekana mtu ovyo. Mimi kwenye familia kabla, yani una macho yako yakifunguka, ukimuona narcissist mmoja unaanza kuwaona waliokuzunguka. Baada ya kujua mtu nilikuwa naye kwenye mahusiano alikuwa ni narcissist, nikaanza kuwaona kundi kubwa la watu ambao walikuwa wananizunguka na wengine naona waheshimu kwenye familia, wakaanza kujidhihirisha mmoja kwa mmoja zile sumu zake zile. Kuna kipindi niliwahi kuunganisha familia yangu, mnakaa mnaongea, tufanye vikao, nikaunganisha watoto wenzangu wa ndugu zangu na nini nini, akatokea ndugu yangu mmoja huko, yani akaanza kunisema, ananiambia maneno mabaya. Yani mimi nilikuwa nimesaidia jambo fulani kubwa likafanyika, alafu akaanza kunilaumu tena. Yani mimi ambaye nimeunganisha watu, nimesaidia kuijenga hiyo familia, alafu ndo aanza kunitupia mishale. Nikagundua kumbe muda wote nilikuwa najitoa kwa watu ambao hawakuwa wanapaswa kuipata nguvu yangu. Wanafyonza nguvu yako polepole. Ukiendelea kuwaona kama watu wa kawaida, utaendelea kupoteza maisha yako. Wao watu ni wajanja, wanajua kukutumia tu, kukumanipulate tu, hawajui thamani yako. Kwa hiyo kuna wakati hakuna namna. Angalia, hakuna asiyependa familia, hakuna asiyependa kuzungukwa na vitu na kupata vitu ambavyo amevihangaikia, lakini kuna wakati huna budi kupoteza. Hata hiyo familia ambayo unaona ni familia nzuri, lakini ina watu ambao hawako upande wako, wako kinyume chako. So open your eyes. Ni ukweli mchungu, lakini ukiukubali utakuweka huru kwa muda mrefu. Sikia shujaa, una nguvu kubwa sana ndani yako. Ndani yako una silaha kali kubwa mno kuliko bomu la nyuklia, kuliko bunduki, kuliko mazingara yoyote ambayo wanadamu wengine wanaweza wakawa wanayatumia kinyume chako. Na hii sio kuhusu dini, it's not about religion. Unayo nguvu kubwa ndani yako na uwezo mkubwa ndani yako bila kuinua mkono. Ukijua namna kuitumia akili yako ambayo ndio silaha yako kubwa. Sikia, nguvu yako ni ya ajabu, na Wewe hujui, lakini kuna mifumo, kuna watu wengi wanafanya kazi kinyume chako. Ndio maana kwa muda mrefu ulizuiwa usijitambue wewe ni nani. So I'm working on that. Kama wewe ni shujaa, unataka kuzivuta nguvu zako, unataka kupata utambulisho wako, uishi yale maisha uliokusudiwa kuishi katika sayari dunia, kuwa mtawala, nimeandaa group kwa ajili yako.